Karibu mtazamaji katika makala maalum ya maendeleo ya tafiti mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amefanya ziara ya siku moja katika kijiji cha Magasai, wilaya ya Manyoni, mkoani Singida, kukagua maendeleo ya utekelezaji wa tafiti mbalimbali za kitakwimu zinazoendelea hivi sasa na kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika tafiti hizo ili taifa liweze kupata takwimu bora zitakazowawezesha serikali kufanya maamuzi yanayohusu sera, mipango na programu za maendeleo zinazoakisi mahitaji halisi ya nchi na wananchi wake. Dr. Chuwa aliwaeleza wananchi wa kijiji cha Magasai, ambacho baadhi ya kaya za kijiji hicho hivi karibuni zilishiriki katika utafiti wa upatikanaji wa huduma za nishati, kuwa utafiti huo ni muhimu kwa kuwa matokeo yake yatawezesha kubadili zaidi maisha yao.
Tumeona mafanikio mengi sana yamefanyika, na tumeyaona mafanikio haya kwa tafiti hizi ambazo nimekuja mimi leo kuangalia hawa wanaokusanya takwimu hizi wanakusanya kwa mafanikio makubwa. Tunafanya utafiti wa upatikanaji wa nishati umeme. Tumeona kazi kubwa ambayo serikali ya Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza kwa kasi kubwa. Kaya hizi unazoziona wanapata huduma za umeme. Sisi hapa tunapata huduma ya umeme. Huu hapo umepita. Huu hapo. Na nimesema Tanzania ndio maana tumetolewa mfano. Huduma ya upatikanaji wa umeme katika jamii, Tanzania inaongoza. Ukiangalia takwimu za Benki ya Dunia, Tanzania tunaongoza kwa huduma ya umeme kwa wananchi, huduma kuwafikia. Na maana hizi unaona hizi nyaya zinapita, alafu watu zinaenda kuunganishwa kwenye shughuli za kiuchumi. Tanzania tuko mbali sana, na yote haya ni jitihada za serikali zote hizi. Kwa hiyo niombe huko ambako wamepita wanakusanya takwimu hizi, tutoe ushirikiano wa kutosha kabisa, ili tuweze kufahamu tatizo liko wapi na ni nini kifanyike na ni nini serikali ifanyie wananchi wake, kwa sababu nyinyi ndio mabosi wa serikali, niseme hivyo. Serikali inatumikia wananchi wake, na wananchi wana wajibu wao wa kutoa taarifa sahihi. Na ni nini kimetufanya tukaona hizi ni takwimu hizi ambazo mmeniona mimi nimekuja hapa leo kukagua ubora wake, kuona kwamba kweli zinakusanywa katika maudhui mazima ya sheria ya takwimu, miongozo ya kimataifa na kadhalika. Tunapata fursa zaidi za kutengeneza uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja ndani ya kaya zetu. Hii ndio faida kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba utafiti huu wa mwaka 2022 umetuonyesha hiyo kwamba zaidi ya asilimia 80 ya kaya zote nchini zinapata huduma za umeme. Vijana wengi wanajiajiri wenyewe katika sehemu mbalimbali za kuzalisha uchumi wao. Hizi ni takwimu. Nina uhakika matokeo haya ambayo takwimu hizi zinaendelea kwenda kukusanywa zitatupa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu sote tunaona kitu ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa na Waziri wa Nishati, kazi kubwa sana anaifanya hapa nchini. Ukiangalia ukuaji wa sekta ya nishati tunaiona inakuwa kubwa sana, ni asilimia 27. Ni kubwa, haijawahi kutokea ndani ya nchi hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi hii ni kubwa, mafanikio ni makubwa sana ndani ya serikali ya awamu ya sita yanayoendelea kutekelezwa kwa wananchi wake ambao sasa hivi tupo milioni 65.
Milioni 65 saa hizi nchi nzima, tukitoa ile ya 2022 wakati tulihesabiwa tukiwa na milioni 61.7, tunakuwa kwa kasi ya asilimia 3.2. Tunakuwa ni vizuri. Ni vizuri. Tunapata nguvu kazi ya vijana ambao wanaenda kutuzalishia zaidi kwa kutumia fursa hizi ambazo serikali yetu inaendelea, serikali zetu zote mbili hizi zinaendelea kutoa kwa wananchi wake. Kwa hiyo nimesema niliseme hilo kwa sababu kukusanya takwimu ni swala lingine. Unazikusanya na kuzielezea kwamba zimeenda kufanya nini kwa wananchi wetu. Haya yote ni mafanikio makubwa sana ambayo yameendelea kufanyika.
Kuhusu utafiti wa kilimo, uvuvi na mifugo wa mwaka wa kilimo 2023-2024, aliwaeleza wananchi hao kuwa utafiti unaobeba maisha yetu, kwa kuwa kilimo ndiyo sekta mama inayohakikishia nchi yetu usalama wa chakula na kuipatia fedha za kigeni.
Tuna utafiti wa kilimo. Utafiti wa kilimo, kilimo chetu tunasema ndio uti wa mgongo. Kilimo ndio kila kitu. Kilimo kinatupa chakula. Kilimo kinatupa fedha za kigeni, dola hizi tunazosikia na fedha nyingine za kigeni ambazo serikali yetu inazitumia kuagiza vitu mbalimbali kutoka nje, vifaa vya ujenzi tunavyoviona vingine, madawa na mengine. Utafiti huu unakusanya taarifa mbalimbali kutoka kwenu wananchi, nyinyi mliokaa hapa, wananchi nyinyi ambao mmetoka kwenye kijiji hiki, basi muwakilishe wananchi wengine wapatao milioni 65 sasa hivi ndani ya nchi yetu. Tutoe taarifa sahihi kwa wadadisi, kwa makarani wanaotembelea kaya hizi. Mtoe taarifa, mmezalisha kiasi gani, pembejeo za aina gani, mna ng'ombe wangapi, mna mbuzi wangapi. Ndio ofisi pekee katika serikali zetu mbili zinazokusanya taarifa hizi. Utashangaa unasema, hivi hawa kwa nini wananiuliza tuna kuku wangapi? Kwa nini hawa wanauliza tuna ng'ombe wangapi? Tunauliza mpaka yule mbwa yule anayetembea pale wako wangapi? Ni ofisi hii inakusanya taarifa hizi. Kwa sababu gani? Yule mbwa pale tunataka tujue tuna mbwa wangapi ndani ya nchi hii. Wizara yetu kuna afisa mifugo yuko hapa. Wizara ya mifugo itahitaji kuchanja kichaa cha mbwa. Sasa kama hatujui idadi tunachanjaje, ndugu wananchi? Nawauliza tu. Si tunahitaji tujue idadi yao? Ehe. Sasa kama tunahitaji tujue idadi yao, basi tupate idadi yao kamili kamili. Ng'ombe wetu pia, kama tulivyohesabu sisi wanadamu, basi na hawa wengine wote tupate taarifa hizo, ili twende tukazichakate kisayansi na baadaye zitumike katika kutupangia mipango yetu ya maendeleo wananchi, ili serikali muidai, kwa sababu serikali yetu hii haiwezi kwenda kupanga hivi hivi bila kujua idadi kamili ya ng'ombe wetu, mbuzi wetu, mbegu tunazozihitaji za aina gani, mbolea na kadhalika. Kwa hiyo yote haya ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo kaya ambazo zimeangukiwa na utafiti huu wa kilimo, sensa yetu ya kilimo, basi niombe sana ndugu wananchi wenzangu, tutoe ushirikiano wa kutosha.
Hivi sasa serikali inatekeleza pia utafiti wa mapato na matumizi ya kaya ya mwaka 2024-2025, ambao ni moja ya tafiti zinazotoa takwimu za msingi zinazotumika kupima hali ya maisha katika kaya.
Lingine, kuna utafiti unaoendelea tena, kwa sababu bila utafiti, ndugu wananchi, huwezi kupanga mipango yote ya maendeleo wa mapato na matumizi ya kaya zetu kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Na taarifa hizi zinakusanywa na vijana wenu katika kaya ambazo zimechaguliwa pia.
Na huwa unafanyika kila baada ya miaka 5. Utafiti huu unaenda kupima mambo mengi. Mimi naomba tu niendelee kuongea naye ongea Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu sio maskini. Nchi yetu sio maskini. Kwa hiyo kwa utafiti huu ambao na matumizi tunaenda kupima ni nini kingine cha ziada ambacho wananchi wanataka kujipata. Umaskini wa pesa sio umaskini huo. Tumeshasema sisi kwamba tunataka twende tukapime mwananchi ana shida gani zaidi kwa upande wa elimu. Hivi elimu tunahitaji nini zaidi kule kwenye elimu? Umekosa nini kwenye elimu? Kwenye afya? Kwenye ardhi umekosa nini kwenye ardhi? Kwenye kilimo tumekosa nini? Kwa hiyo huu ndio msingi mzima wa huu utafiti wa mapato na matumizi. Kwa hiyo nimeona nitumie hadhara hii, ndugu wananchi, kulisemea hili. Tutoe ushirikiano kabisa wa mapato na matumizi yetu ya kila siku katika kaya zetu. Tusiogope. Taarifa zinazokusanywa zote hizi ni siri, na mdadisi anayekusanya hana ruhusa ya kuzungumza, na akizungumza analo ndilo ni lake, sheria inachukua mkondo wake. Niwaombe sana tukalifanyie kazi hilo, tutoe ushirikiano huu. Ni utafiti ambao utafanyika kuanzia Januari hii mpaka Disemba, na matokeo yake tutayatoa mwakani.
Katika mkutano huo, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alielezea kufurahishwa kwake na jinsi ya wananchi wa kijiji cha Magasai wanavyojituma, hivyo akaahidi kuchangia kukamilisha ujenzi wa ofisi ya kijiji na kuipatia vifaa vya kisasa vya kuhifadhi taarifa za kitakwimu za kijiji chao.
Sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu inatoa huduma, sisi huwa hatuzalishi. Lakini nimeona ofisi yetu hapa, ofisi ya kijiji hapa. Ofisi hii nimenong'ona kidogo na mwenyekiti wetu, kijana wetu kabisa Omar, na naomba sasa niahidi kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa hali yoyote ile itachangia madirisha ya hapo, tutaweka na floor ili nasi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu nasi tujumuike na wananchi wa kijiji hiki, tufurahie huduma inayotolewa na awamu ya sita. Kwa hiyo ninamwagiza meneja wa takwimu wa mkoa wa Singida ashirikiane na uongozi wa kijiji tuweze kupata ni kiasi gani, halafu tutakuja hapa kukabidhi vifaa, hatutoi pesa, na mengine ambayo tutayaona, na huenda ikawa pia tukatoa na kompyuta. Tutatoa na kompyuta ya kuweka kumbukumbu zenu nyinyi wananchi, na pia tutatoa na utaalamu wa kutengeneza kazi data ya kijiji hiki. Nina vijana sharp kweli kweli. Kwa hiyo kwa kuwa na mwenyekiti wenu huyu wa kijiji hiki ni kijana, tutawafanyia mafunzo hapo. Kwa hiyo vyote tutakuja kuvikabidhi ndani ya kijiji hiki, na ni ndani tu ya mwezi huu wa pili tutakuja hapa. Tutakuja hapa. Hii ndiyo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hadi hapo tunakamilisha makala yetu hii maalum kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, aksanteni na kwaherini.